Alafu katika kuongeza uzalishaji wa zao la kahawa lazima tuzingatie kanuni na taratibu zote za kilimo, na wataalamu wameeleza kwamba kuna kitu ambacho wamekigusia mashamba darasa. Ni kwa nini hayo mashamba darasa wanatakiwa yawepo? Sana sana nafikiri kwa ishu nzima ya mafunzo, ili wakuelekeze. Na bahati umesema mashamba mawili kila chama cha msingi kiko ndani ya nani, na wao naona wamekubaliana na wewe mtaalamu kwamba wako tayari kutoa mashamba hayo, maeneo hayo.
Na kilimo, kwamba katika kilimo tunafanyaje? Tunakuwa tunapanua mashamba. Ukipanua mashamba ndio unakata misitu. Ukikata misitu, ina maana ile tunasema kunazalishwa oxygen. Oxygen huwa ndio inaenda kupambana na hewa chafu ambayo inakuwa imezalishwa. Kwa hiyo, kwa sababu kilimo kinahusiana na kusafisha au kuondoa uoto ambao ndio misitu yenyewe, kwa hiyo tunaamini kilimo ambacho tunakifanya kinafanya nini? Kinakuja kuletelezea kuzalishwa kwa hewa ukaa zaidi. Kwa sasa huu mradi ulikuja umelenga hicho kitu. Sasa kwa kushirikiana na 4C pamoja na wanunuzi na wadau mbalimbali kama itakavyokuja kuelezewa kwenye maelezo ya mradi, ndio tumeweza kupata mradi huu.
Mradi wetu unaitwa udhibiti wa hewa ukaa, udhibiti wa hewa ukaa na kuongeza uzalishaji wa kahawa ya Robusta kwa wakulima 7,000 nchini. Hilo ndio jina la mradi. Mradi huu unatekelezwa ndani ya wilaya ya Karagwe na Kyerwa, mkoa wa Kagera, nchini Tanzania. Huu mradi umeanza kutekelezwa mwaka 2021 na utakamilika mwaka 2024 mwezi Juni. Mradi huu umewalenga wakulima 7,000 walioko ndani ya mradi wa 4C kwa namna yoyote. Wanufaika ni wale wale wakulima wa 4C, japo idadi inapungua. Mpaka sasa wakulima wa 4C tuna wakulima 7,557, lakini mradi huu utachukua idadi ya wakulima 7,000 tu kuwahudumia.
Mimi kwa jina naitwa Shoaib Yusufu, natokea chama cha msingi Kayanga, kata ya Kayanga. Mradi huu wa 4C nimeupokea kama tulivyoelekezwa, ila kwa sasa mimi naona ni mradi mzuri sana kama tutakuwa tumezingatia masharti yote ambayo tumeelekezwa kuyafanya. Kwa mfano, masharti ambayo tumeelekezwa kuwa nayo kuyafanya ni kwa mfano kuchimba mashimo, kuboresha mibuni, tusichome takataka ili kuweza kuboresha ukaa, kufanya ukaa wa mazingira uwe vizuri.
Mimi kwa jina naitwa Gladys Richard. Ni mwanachama wa Kasoni KDCU Limited. Alafu mimi ni mganikazi wa 4C. Nilivyopokea mradi huu, mradi wa 4C utakuwa ni mradi ambao ukiboresha zaidi utakuwa ni mzuri sana, na faida yake ya kwanza tutakuwa na bei. Mtu ambaye atauza kwenye bei nani 4C atakuwa na bei tofauti na yule ambaye sio 4C. Tukizingatia masharti, kwa sababu huu mradi wa 4C umezinduliwa tarehe 28 mwezi wa pili 2021. Kwa hiyo kama sio mwanachama, huu mradi utakuwa mzuri sana tukifata mazingira, masharti, kila kitu na faida nyingine ya kahawa Tukiboresha zaidi hiyo kahawa, utakuwa uzalishaji bora, utavuna mazao mengi.